Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jina langu ni Justina Kazo na hii hapa ni Kismaty TV. Bwana, jana ndani ya Klabu Afriko iliyoko hapa jijini Arusha ilitembelewa na wageni au ilipata bahati ya kutembelewa na wageni tofauti. Nikimaanisha hapa nazungumzia Serengeti Boys Under 17. Waliweza kupata dina ama chakula cha jioni pamoja na Afya Club. Serengeti Boys Under 17 walialikwa na Afya Club katika ukumbi huo, lakini baada ya dina Kismati ilizungumza na wadau wa Afya Club, lakini pia msemaji wa timu ya Serengeti Boys. Kwa upande wa Afya Club, naibu meya alikuwa na ya kuzungumza.
Mimi naitwa Paul Madison, ni naibu meya wa jiji la Arusha na pia mdau wa Afya Club. Sawa sawa. Na kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru CEO wa Club Africo kwa host hawa Serengeti Boys pamoja na management kubwa ya timu ya Serengeti. Nimekutana na mzee mwenzangu Kenny Mkapa, Kenny Boy, wakati huo tulikuwa vijana, nilikuwa namuona akicheza mpira uwanjani tukiwa Yanga. Mimi pia nilikuwa mfano wa Yanga na sijabadilika mpaka leo, lakini tumefurahi sana kwa host vijana hawa, kwa sababu vijana hawa wameperform vizuri sana Burundi, wameperform vizuri sana Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye AFCON hawa vijana watatupeleka mbali. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nashukuru sana, tumekuja na meya, amekaribisha vizuri vijana hawa, na hakika Afya Club na Club Africo tutaendelea kuwa na hawa vijana, sio leo tu, hata siku nyingine tutawahost pia.
Na kwa furaha hiyo ambayo walionyeshwa ukarimu, lakini pia meneja wa Serengeti Boys naye aliongea.
Meneja wa Serengeti Boys. Asante. Na tuko hapa kwa ajili ya mazoezi ya timu yetu ambayo ni sehemu ya maandalizi ya ushiriki wa michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapa nchini kwetu Tanzania, Dar es Salaam mwezi Aprili. Na kuja mahususi kufanya mazoezi ya Arusha kutokana na hali ya baridi ambayo nataraji kwamba itawasaidia vijana kuweza kuendana na hiyo hali katika michezo ya kirafiki ambayo timu inatarajia kwenda kushiriki Uturuki tarehe 1 mwezi wa 3, kwa maana ya kesho kutwa hapo. Na tuko hapa kwa wenyeji wetu katika club wa Afya Club. Tumealikwa kupata chakula cha jioni kama sehemu ya kufahamu au wao kuthamini uwepo wa timu hii ya taifa ya vijana katika mkoa wao wa Arusha. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo saa hizi imetuleta kupata chakula hapa. Hawa ndio watu ambao wamejipambanua kwamba wanajua umuhimu wa kuwepo hii timu katika mkoa wao wa Arusha. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa ni kwa sababu wao wametualika sisi kuwepo hapa. Najua kuna watu wengi ambao wanathamini masuala ya michezo, lakini wao kupitia meya, naibu meya, diwani wa maeneo haya, wao ndio wamekuwa kipaumbele na wamekuwa wa kwanza kuona thamani ya timu hii, na wao kama wazalendo wameamua kuialika kwa ajili ya chakula cha jioni.
Diwani wa Sombetini naye ni mwana Afya Club, naye alikuwa na haya kuzungumza.
Kama alivyosema, mimi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Sombetini, naitwa Ali Bananga. Lakini pia ni memba, ni mwanachama wa kundi la Afya Club ambalo makao makuu yetu yako ndani ya Club Africo ambayo iko jiji la Arusha. Tumeonelea sana kuwakaribisha watoto wetu, wadogo zetu wa Serengeti Boys ambao wako katika kambi ya kujiandaa kwa mashindano ya AFCON yatakayofanyika mwezi wa 4 Dar es Salaam, lakini pia wanajiandaa kwa mashindano ya Intercontinental yatakayofanyika Uturuki yatakayohusisha timu 12 kutoka mabara mbalimbali duniani ambayo yatakuwa ni sehemu ya maandalizi yao kwa ajili ya mashindano hayo ya AFCON. Tumeonelea iwe ni timu ya Serengeti Boys kwa sababu ni nembo ya taifa, ni vijana wadogo wenye ndoto kubwa lakini wanaofanya makubwa kwa ajili ya nchi yao. Ikumbukwe Timu ya Serengeti Boys mwaka jana mwaka juzi walichukua kombe la Under 17 la Afrika Mashariki ambalo lilifanyika kule Burundi. Mwaka jana mashindano Afrika Dar es Salaam walifika nadhani hatua ya nusu fainali na sasa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo makubwa. Timu hii ya Serengeti Boys ilitoa mchezaji bora wa mashindano, kwa maana mfungaji bora alikuwa anaitwa Kelvin, sikumbuki jina la pili. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo inaonekana inahitaji support, inahitaji kuwatia moyo, inahitaji kuwafanya watoto wajione kwamba wao ni sehemu ya wapiganaji wa nchi hii. Na sisi kama marafiki wa michezo tukiongozwa na mstahiki meya, naibu meya pamoja na uongozi mzima wa Afya Club, kwa maana Mheshimiwa Gideon Sauli ambaye ni CEO wa Club Africo pamoja na mwenyekiti wa Afya Club ambaye anaitwa Robinson Meitinyiku, tumeonelea tuwakaribishe kwa chakula cha jioni, angalau na wao tuwatambuane, tuwafahamu. Imekuwa ni siku nzuri kwa sababu pia tumeona malejendari wa soka wa Tanzania, kwa maana tumemuona Ken Mkapa alikuwa fullback wa timu ya Yanga na timu ya taifa. Tumemuona goalkeeper Manyika ambaye alikuwa goalkeeper wa Simba na timu ya taifa, pia alishawahi kucheza Yanga. Lakini tumeona pia na watoto wetu na tumekuwa sisi kama Afya Club tumefarijika sana na tunajipanga. Mwezi wa 4 utakapoanza mashindano ya AFCON, sisi kama Afya Club tutaondoka kwenda kuishangilia timu yetu Dar es Salaam katika mashindano hayo. Afya Club imeanza muda karibu miaka mitatu minne iliyopita. Inahusisha watu wa marika tofauti, jinsia zote tofauti, na ni group ambalo halina itikadi za kisiasa. Ni marafiki ambao tunakutana kwa ajili ya michezo, kwa maana mazoezi Jumapili. Kuna watu ambao wana zaidi ya miaka 60, kuna watu wana pungufu ya miaka 30, ni kwa ajili ya kutembea, kukimbia na mambo kadha wa kadhaa. Lakini pia ni group tunalosaidiana kwenye mambo ya furaha zetu na huzuni zetu. Imekuwa ni familia moja, kwa sababu kuna watu wazima na kuna vijana wadogo. Kwa wote tumeungana kama familia moja. Ni mahali ambapo always tumekuwa tunapenda kuja katika hii eneo la Club Africo kwa ajili ya kufanya refreshment, kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya mambo kadha wa kadhaa.
Kwa upande wa Serengeti Boys tulifanikiwa kuongea pia na kocha msaidizi, naye alikuwa na haya ya moyoni.
Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha, wenyeji wetu, wazee wetu, protokali ikiwa imezingatiwa, kwa niaba ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 ali maarufu Serengeti Boys, naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru ninyi kwa kutambua uwepo wa watoto wenu jijini Arusha na hatimaye kuona kwamba kuna haja ya kupata nao chakula cha jioni, lakini zaidi ya yote kuwahamasisha kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwetu sisi sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kupata recognition ambayo mmetupa. Of course tumekuwepo Arusha for almost 2 weeks na tumekuwa tuna wakati mzuri, we must admit. Tumekuwa na kempu ambayo tunaweza tukasema kwamba ni kempu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa in terms ya training ambayo tulikuwa tunafanya, lakini pia targets ambazo tumejiwekea kama team ambazo ndio targets za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia ndio targets za Watanzania wote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku timu inafanya vizuri.
Kwenye mpira wa miguu kuwa na desire ya kufanya vizuri ni kitu kimoja, lakini kujiandaa kufanya vizuri ndio kitu ambacho ni kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Kwa nini Arusha? Ni kwa sababu kama ambavyo mheshimiwa umesema, hawa vijana tarehe 1 watakuwa wanasafiri kuelekea nchini Uturuki kwenye mashindano ambayo yatajumuisha mataifa 12 kutoka duniani, Tanzania na vijana hao wa kwenu wakiwa ni wamojawapo. Ulaya saizi ni baridi, kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima tutafute sehemu ambayo inaweza kuwa na baridi ili kuanza kuandaa kuacclimatize na hali ya baridi ambayo wanaenda kukutana nayo. Kwa ushauri wa medical staffs, Arusha ilikuwa ndio sehemu sahihi, na of course we don't have regrets. Ni lazima tuseme kwamba tumefurahi kuwepo Arusha, tumefanya maandalizi ya kutosha. Naamini kabisa askari wenu ambao hawana bunduki wako tayari ajili ya vita, na ninyi kutuhosti itakuwa ni kitu ambacho baadaye mtakisema kwa sauti kubwa, lakini pia mkiwa proud kwa outcome ambao mwisho wa siku vijana wataweza kuizalisha. So kwa sababu sio siku ya risala, speeches and all that, itoshe tu kusema kwamba tunashukuru sana. Inawezekana ninyi mkoa mnaona kwamba mmefanya kitu kidogo, but in real sense it's not something small. For us it's something very big and we will always remember that. Baada ya kusema hayo, naomba ni washukuru tena, lakini pia nikuombeni msiache kuendelea kuwaombea watoto wenu, kwa sababu shughuli wanaofanya inahitaji utimamu wa akili na utimamu wa mwili ili waweze kufikia kwenye expectation ambazo tunazo ambazo ni kufanya vizuri. Asante sana.
Na moja ya tukio ambalo lilikuwa limewafurahisha wageni hao na kuona ukarimu ni pale meya alipokuwa seva wa chakula ama alichukua jukumu la kuwagawia chakula usiku huo katika ukumbi wa Club Africo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.